Katika kipindi chetu cha Wasifu wa Mungu Wetu tunarudi kwenye mahubiri yetu ya kila Jumapili. Leo tuko sura ya kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka 55. Tumeona habari za Yesu, ameshabatizwa, ameshafanya mafungo ya kujiandaa kuhubiri. Katika wiki ya Pasaka tutaendelea na Yesu. Sasa turudi tena kwenye safari yetu ya Biblia. Hapa tuko na Yakobo. Yakobo amekimbia hasira ya kaka yake Esau, amekwenda kwa Laban babu yake kuishi kule, na akapewa watoto wa mzee Labani, akawaoa wawili, Lea na Raheli, na aliwaoa kwa masharti. Walikuwa ni wadogo bado, kama tulivyosema huko nyuma. Aliwaoa kwa masharti na kumtumikia yule mzee katika miaka 7, mingine 7, 14, ndo akawa wake zake halali, na alikuwa akilima na kuchunga mifugo ya mzee Laban. Na alipokuwa amekaribia kwamba sasa ameshakuwa ataka ajitegemee, Laban akamwambia, sasa nitakupa ujira gani? Akamwambia, ujira nitakupa mimi hawa wanyama wenye madoadoa, wenye milia na madoadoa, hao ndio wanyama wako. Tumeona kule nyuma kwamba Labani akaenda akafanya ushirikina, akatengeneza miti fulani hivi akaipeleka kisimani. Wale wanyama wenye madoadoa wakienda kunywa maji pale wanapata ujauzito bila kuingiliwa, wakawa ni wengi, wakazaliana kwa wingi, na wanakaa wote pamoja pale, Labani na Yakobo wanakaa pamoja. Siku moja Yakobo akawasikia watoto wa Labani wengine wanaongea, huyu jamaa amekuja hapa hana kitu, amechukua dada zetu amewaoa, alafu amechukua mali za baba yetu, angalia ana wanyama wengi kabisa wa kwake hawa. This is not good. Inakuwaje namna hii? Na Yakobo aliposikia vile akaogopa. Baadaye akamwona kama mzee Laban naye kaambiwa, akaona kama vile sura ya mzee Laban nayo imeanza kumkasirikia. Basi siku moja akiwa kwenye malisho yake ya wanyama wake huko porini, akawaita wake zake, akawaambia, bana, mimi naona baba yenu sasa kama hasira zake zimenikalia. Nimesikia ndugu zenu akisema kwamba mimi nachuma mali for nothing, wakati mimi nimewatumikia nyinyi kwa miaka 14 kuwapata, na nimefanya kazi za kubwa sana, na baba yako ndio ujira ulipa ni wanyama wenye madoadoa, hasa wamekuwa wengi, anapata tena wivu, nataka tutoroke. Wakamwambia, sasa tutoroke na sisi urithi wa baba yetu tutaupataje wakati sisi tunaondoka na wewe? Akamwambia, mali hizi si za kwenu watoto, ndio urithi wenu huu. Basi wale mabinti wakakubali, kaenda wakachukua watoto wao kisiri, wakawaleta nyikani kule, wakafunga safari kurudi. Mungu akamwotesha Yakobo akamwambia, urudi kwenye nyumba ya baba yako Isaka. Akafunga safari. Baada ya siku tatu mzee Labani akagundua kwamba huyu jamaa kato hayupo, ametoroka na wake zake na mifugo. Akaanza safari ya kumtafuta, akakusanya jeshi lake na watu wengi kwa kumtafuta. Mungu akamwambia, ukimpata huko usimsemee jambo lote la shari wala jambo la heri. Lakini binadamu ana moyo wa nyama. Baada ya siku 7 akamkuta Labani amepumzika safarini kwenye hema pale na familia yake yote na watoto wake wale na wajukuu zake na wanyama. Akamwambia Yakobo, kwani umekosa shukrani? Nimekosea nini hadi we uondoke na wake na watoto zangu na wajukuu zangu bila kuniaga, kama vile umewateka mateka wa vita? Nimeshindwa hata kuwabusu mabinti zangu, hata kuombea baraka. Sasa Yakobo alipokosa shukrani, badala ajishushe, akamwambia, sikiliza bwana, usinipandishie. Hawa wanyama ni haki yangu. Nimesikia mkiongea kwamba nini, oh, ni wanyama nimechuma na nini, sio kwa bila jasho, lakini nimefanya kazi kwako miaka 20. Na ujira ulionipa mimi ni hawa wanyama wenye madoadoa. Sasa wamekuwa wengi, ni wa kwangu. Sasa unanipandishiaje bana? Akamwambia, lakini sawa, lakini si ungeniaga? Ni mali yako, ungeniaga. Sasa hapo Yakobo alipata kiburi. Alipata kiburi na akasema, mimi nilihisi mtanifanya baya, na jambo la kuhisi ni libaya. Jambo la kuhisi linapoteza. Uliza uambiwe vizuri. Oh, Mimi nilijua hautakuja. Mwambie bwana utakuja? Akwambia ndio nitakuja masiji. Mimi nilijua hautakuja na masi yakuwekea chakula. Mtu ameingia 7 usiku, chakula mekilamba, ana njaa balaa. Hapo ungemuuliza bwana, unakuja tukuwekee chakula? Kwa mambo ya kuhisihisi haya ndio yanaharibu sana maisha na mipangilio mizuri. Kwa sababu unasema nimehisi, nimehisi. Wewe sio mganga kienyeji, wewe ambao mpiga ramli, wewe sio Mungu. Mungu ndo anajua kitakachotokea baadaye. Wewe useme nilihisi, unahisi vipi? Yaani umehisi alafu umetoa jibu. That is very wrong. Kwa hiyo pale Yakobo akabugi. Basi kwa sababu labda na na Mungu asilete makwazo yoyote, akamwambia basi bwana, nakubali. Sasa tuweke agano. Wakajenga chungu cha mawe, wakapika chakula, wakala kwenye kile chungu, wakaweka maapizo. Bana, chungu hichi cha amani, asije mtu akatoka kwa upande mwenzake akiwa na jambo baya, asije akatoka mtu upande huu, mimi nikatoka upande huu kwako na jambo baya. Kila atakayevuka kwenda kwa mwenzake, chungu hichi ndio mpaka aje na jambo la heri na huko aje na jambo la heri. Pale Mungu aliingilia familia kubwa ile, hakutaka isambaratike in that way. Kwa hiyo wakapata busara, wakafunguliana yale ya heri, wakaapizana, wakapika chakula karamu, wakanywa, wakala, wakafurahi, wakaagana na watoto wake mzee Labani na wajukuu zake akawabusu, wakaagana kwa amani, kila mtu akashika njia yake. Hapa sasa tumuone Mungu. Lakini sorry, kabla ya hapo mzee Laban alikuwa amepotelewa na kitu. Alikuwa na masanamu yake ameyachonga, anaiabudu kwa siri kama ndio miungu yake. Amesahau kwamba Mungu kampa maisha mazuri sana. Kwanza ametoka kwenye uzao wa watu waliobarikiwa, mama wa kimataifa Sara ambaye ni dada yake, na baba wa kimataifa Ibrahim, watu ambao walibarikiwa na Mungu kuliko watu wote katika enzi zile. Na ameona utukufu wa Mungu katika familia yake. Leo anamkana Mungu, anaenda kuchonga masanamu yake, anayaabudu. Ndio maana Mungu alitunga amri ya kwanza, alisema usijifanyie sanamu ya kuchonga ukaiabudu na kuisujudia, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatilizia hata vizazi vyao hasira yangu na laana yangu. Ni Mungu pekee anapaswa kuabudiwa. Kwa hiyo Labani akawa amefanya makosa. Vile vinyago vyake, vimungu vyake vile feki, kumbe binti yake nadhani alikuwa anajua Raheli, aliviiba akaviweka kwenye chini ya matandiko ya ngamia. Sasa akamwambia Yakobo, na mmeiba vinyago vyangu, Mungu wangu wale mmewaiba. Sasa Yakobo alikuwa hajui, akamwambia sachi, kagua. Labani akakagua kila mahali, akakagua, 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 akamkuta kwenye hema amekaa mwanae Raheli. Akamwambia baba, mimi naumwa na tumbo la hedhi, tumbo la wanawake, siwezi hata kunyanyuka baba, naumwa. Baba akaona si vizuri kumnyanyua binti yangu, sasa amekaa tu hapo chini, hamna haja. Kumbe pale chini ndio yale masanamu. Basi akakosa yale masanamu, ndio akaagana pale vizuri kwa amani, akarudi zake nyumbani kwake. Sasa ndugu zangu, familia aidha yenye baraka, aidha yenye laana ya Mungu, kuna mnyororo wa thamani. Mnyororo wa thamani ni kizazi hadi kizazi. Vizazi havitakiwi kutenganishwa eti kwa sababu binti kampenda sana mwanamume, basi anawakimbia wazazi wake, anawakimbia ndugu zake ambao waliishi nao katika maisha, alafu anakuishi maisha na mwanamume wake, anasahau familia yake. Pale Raheli na Lea ndio walikuwa wanaondoka kimoja hivyo. Angeona wapi tena mzee Labani? Na kaka zake angeona wapi tena? Wangeenda huko akapotelea mbali. Sasa athari zake ni hizi. Hata kama kizazi chenu kina laana, Ukienda mbele katika majuto na kujirekebisha, Mungu anaweza akakuonyesha njia ya kuondoa hasira yake ya uzao wenu, na atakurudisha back to your roots. Utakuta unakwenda unakwenda mpaka unakuta babu wa nyuma, babu wa pili, wa tatu, nabaki ulianzia huku, labda kuna jambo fulani lilifanyika baya likaleta hasira ya Mungu. Kwa hiyo mnaliombea na Mungu ukimwomba analiondoa, na Mungu anaweza kukuonyesha hii laana hii kama ni ya uwizi, kama ni ya ulevi, kama ni ya umbea, kama ni ya uasherati, imeanzia wapi? Sasa mnapokuwa mmetoka alafu mkakata ule mnyororo, mnaondoka na laana ambayo haina tiba, kwa sababu kule kwenye tiba tayari kuna gap kubwa, kuna mto ambao hamwezi kuuvuka, au kuna shimo hamwezi kulivuka. Kwa hiyo laana inakuwa ni ya kwenu milele na milele, kwa sababu inabidi rudi nyuma ndo tiba yake ianze. Na kama mmeondoka na baraka, ile baraka ndo mmeikata tayari pale, mnakwenda huko mbele. Kumbe labda ilikuwa inahitaji mashiko mengine zaidi, iwe ya heri zaidi, lakini kwa sababu wewe mwanamume umempenda sana mwanamke, umeikana familia yako, na wewe mwanamke umeikana familia yako ya mwanamume, mnataka kwamba sasa nyinyi mmekuwa wakubwa, mmekuwa sasa nyinyi ni wababa, lakini kuna mizizi yenu ya nyuma ambapo ndio vitu vyote vipo. Ndio maana mpaka leo tunaongelea habari ya Biblia, Agano la Kale, tujue tulikotoka, tujue hasira ya Mungu, tujue mapenzi ya Mungu, tujue huruma ya Mungu. This is very important. Tusifanye mambo kwa kujikweza, kuona kwamba tumeshakuwa wakubwa. Tuna mizizi yetu. Ndio maana wale wanamuziki wa reggae wale kama kina Bob Marley kwamba back to your roots. Ile chimbuko lako ni wapi? Utagundua kuna hili na hili na hili, kata zile stories za mababu na mabibi. Ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa maana tulikuwa hata mzee wetu bwana alikuwa anaoa na kuacha, anaoa na kuacha na kuacha. Yule ndo katuletea balaa hizi, si atutulie na wanawake na nini. Mnaanza kusema maneno pale, mnamwomba Mungu, ile laana inakwisha. Na kama baraka zilikuwepo pale zinaanza kufifia, mnajua kumbe kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mnaenda kubakia, baraka zinakuja. Maki maisha kama tunaanza evaluation. Kwa nini sasa ilikuwa hivi sasa inapungua? Kwa nini sasa hivi inakuwa tu mbaya na zilikuwa mbaya? Ndipo hapo tunatakiwa tukae na Mungu na tusipoteze familia. Unakuta kijana anakaa Arusha, mtoto baba mkubwa na baba mdogo, anatoka anakwenda Zanzibar au anakwenda kukaa Tabora, ndo amesepa, wala hakuaga ndugu zake. Yuko wapi John? Haonekani. Yuko wapi John? Katoka na watoto wake. Mwishowe umekutana na watoto hamwajui. Unakuta ukubwani unamuua ndugu yako bila kujua kwa ndugu yako. Labda akafanya kosa kidogo tu, watu wanaanza kumpiga nao unarusha jiwe kumuua. Kumbe ndugu yako. Hujui. Unafika mahali unataka kutoa labda kazi, labda umepewa labda thamani ya kuchagua unayotaka, unamkandamiza ndugu yako, yuko ndugu yako. Unakuta kama unamfanyia ndugu yako vitu vibaya bila kujua, kwa sababu mliua mnyororo wa thamani wa familia. Ndio somo leo linatufundisha namna hii. Basi ndugu zangu, tumwamini Mungu, tumwamini Mungu, tuutunze mnyororo wa thamani wa maisha ya familia yetu. Tusiabudu masanamu. Tumweke Mungu moyoni, tutembee naye. Yale masanamu ya Labani yalishamnyima nguvu kwa sababu hanayo tena kuwa anaabudu. Sasa hayapo, anaanza kuweweseka. Itakuwaje tena? Alikuwa anawategemea kwenye maombi, amemwacha Mungu. Kumbe Mungu unatembea naye tu, ukienda Mbeya uko naye, China, Tabora, wapi uko na Mungu. Ndugu zangu, tujifunze katika hilo. Sifa apewe Mungu milele. Amen.